Na tumedhamiria kwamba mkoa wa Dar es Salaam tunakwenda kufuta kabisa Division 0. Division 0 si msaada tena kwa mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Waziri, Division 0 hizi naomba leo niseme kidogo hapa kwa ufupi sana. Najua una ratiba nyingine kubwa. Tumefanya mahesabu mkoa wa Dar es Salaam cumulatively kwa miaka karibu mitatu, tumegundua kwamba kuna wanafunzi zaidi ya 2000 ambao wamepata Division 0 cumulatively kwa miaka mitatu nyuma. Sasa tukaja na wazo kwamba hawa wanafunzi wanaopata Division 0 wanaenda wapi? Tukapata wazo na maafisa elimu, tukakaa pamoja na katibu tawala na wakurugenzi kwamba katika mkoa tujenge shule moja kubwa ambayo wewe Mheshimiwa Waziri tutakuletea proposal ili mtusaidie kupata fund. Shule hii tunataka zaidi tuwape second chance wale wanafunzi wanaofeli kwenye hii mifumo ya kawaida. Shule hiyo itasajiliwa kawaida kwa sheria ya elimu ya watu wazima, sheria ya mwaka 1972. Sheria hii Mheshimiwa Waziri tutawarudisha kwa second chance kama ambavyo Mheshimiwa Rais anawarudisha wadada waliopata ujauzito kuwapa second chance ya kuweza kuaccess ndoto zao. Proposal yetu inasema tuwape second chance wanafunzi wanaopata division 0, kwa sababu kupata division 0 kunaweza kuwa kulitokana na sababu kadhaa. Moja, ikiwa huo kutokuwa na walimu wa kutosha. Mbili, inawezekana jambo la mazingira. Tatu, inawezekana shule kupokea wanafunzi wengi na hivyo walimu kushindwa kumanage behavior za wanafunzi. Sasa tukiwaweka tena kwa second chance, very likely kwamba wanaweza kufaulu, lakini tuongeze category nyingine katika shule hiyo. Tutaomba sasa tuongeze madarasa ya elimu mbadala, tuongeze kuwe na madarasa ya ufundi wa umeme, ufundi wa magari, ufundi wa upishi, ufundi wa nini. Halafu baada ya hapo, Mheshimiwa Waziri, proposal yetu tena kwenda mbele, tunasema baada ya wanafunzi hawa kumaliza kwa kupata division 1, division 2 au division 0 au division 4, kwa wale watakaofeli tena tunaongea na wakurugenzi, zile 10% za kwenda kwenye makundi maalum, sasa tunakwenda kuunda makundi maalum kwenye wale wanafunzi walioshindwa tena kupata division 1, division 2, division 3, ili hizi division 0 ambazo tunaziacha zinaenda mtaani na baadaye kuja kuwa ndio chinja chinja tunaokuwa nao leo, tuweze kuwa manage kwa kutumia fedha ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa fedha hizi Mheshimiwa Waziri, nitaomba katibu tawala atawasilisha kwako na watafanya presentation ya nini tunachopaswa hasa kuwa ili tuwajengee uwezo wanafunzi wetu, kwa sababu shida ya Tanzania na mahali pengine tunadhani kila mwanafunzi anaweza kuwa na kipaji cha kusoma. Hili linawezekana isiwe kwa kila mtu. Wengine hata ungemfundisha lazima anaweza kupata division 0, lakini ukimpeleka kwenye magari analiondoa gari hata bila kufundishwa. Ukimpeleka kwenye umeme anaweza kuingia mpaka kwenye pipe ya umeme na asipigwe shoti. Hii ni kwa sababu ya mwanafunzi anakuwa na kipaji ambacho mahali pengine kinakuwa hamna. Mheshimiwa Waziri oye! Mheshimiwa Waziri oye! Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nimeona niyaseme haya kwa uchache sana, lakini jambo jingine la mwisho Mheshimiwa Waziri, tumeleta barua kwako kwamba mkoa wa Dar es Salaam sasa tunataka ikiwezekana tufute kabisa shule za day. Kusiwe kabisa kuna shule za day, kwa sababu wanafunzi wetu wanasumbuka sana. Na sisi kwa kuunga mkono hili Mheshimiwa Waziri, tulianza mchakato, tulizindua mpango rasmi na tukapeleka milioni 20 20 za kuanzia kwenye kila halmashauri ili wenzetu hao wakurugenzi wa boost mtaji, tuanze kuwatoa wanafunzi kwenye mabarabara, tuanze kuwatoa wanafunzi kwenye vijiwe shawishi, wakae boarding kama ambavyo shule hii ya Mheshimiwa Rais Samia ameijenga na wakaa boarding, wanapata muda mzuri wa kuweza kujifunza. Tumesema haya, lakini la mwisho tena, katika la mwisho Mheshimiwa Waziri, tunakuomba sana, Dar es Salaam tunafahamu tuna pesa tunapata, na tukipata fedha za kujenga madarasa ya chini, tukitaka kujenga magorofa mpaka tuombe tena kibali kwenye ofisi yako. Sasa tunaomba maelekezo kutoka kwenye ofisi yako ya kuja Dar es Salaam yaje moja kwa moja kwamba madarasa ya chini marufuku, tuanze kujenga madarasa ya juu. Hii ni kwa sababu maeneo, Mheshimiwa Waziri, Dar es Salaam hatuna. Tukiende.